Habari za leo na asante kwa kuichagua TBC kuwa kituo chako cha habari. Karibu sasa katika taarifa hii ya habari ya takriban dakika zisizopungua 60 za taarifa ya habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau pia tutakuwa na habari za michezo na burudani. Mimi ni Gabriel Zakaria na msomaji mwenzangu hapa ni Naam, na moja kwa moja tuanze sasa safari hii ya taarifa hii ya habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo Rais John Magufuli ametoa wito kwa makandarasi wazawa kutanguliza mbele maslahi ya taifa ili kuliwezesha taifa kuwa nchi ya viwanda na kufikia uchumi wa kati.
Shinuna Saidi. Akizungumza katika mkutano wa mwaka makandarasi wa mashauriano na wadau uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema makandarasi wengi wanakosa kazi kwa kukosa uzalendo na kutanguliza maslahi yao binafsi. Mwandishi wetu Catherine Nyoni ana taarifa zaidi.
Rais Dr. John Magufuli anaingia katika ukumbi wa Diamond Jubilee kwa ajili ya kufungua mkutano wa makandarasi wenye lengo la kuwajengea uwezo makandarasi wazalendo kufahamu changamoto na kuzitatua. Akizungumza katika mkutano huu, Rais Dr. John Magufuli anatoa mfano namna wakandarasi walivyotaja gharama kubwa katika zabuni iliyotangazwa na idara ya mahakama.
Idara ya mahakama imetangaza kujenga mahakama za mwanzo na za wilaya katika nchi hii. Kwenye bajeti wana bilioni 24. Engineers estimate ya kila jengo lisizidi milioni 200. Makandarasi wazalendo walipokoti quotation zao, jengo moja ni bilioni 1.4. Sasa sifahamu kuna tatizo gani mahali gani.
Amesema serikali inatambua mchango wa makandarasi wazawa na hivyo amewataka waitumie taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kama njia ya kuondokana na changamoto ya kutenga fedha kwa ajili ya kutoa rushwa kwa watendaji wa serikali ili wapate kazi. Aidha, Dr. Magufuli ametumia mkutano huu kuzungumzia sakata la wanafunzi wasiokuwa na sifa kusoma vyuo vikuu.
Unatenga kwa miezi mitatu bilioni 87 kwenda kulipia mikopo ya wanafunzi, halafu nao walipia wale kwenda kusoma, kwa sababu naamini ni watoto wa maskini wanatakiwa wasome waje walikomboe taifa lao. Unakuta wengine ni division 4 unawalipia kwenda kusoma chuo kikuu, wengine hata hawaatendi darasani. Wanafunzi zaidi ya 480 na kitu ni hewa, lakini unalipa hela na mkopo. Na unashangaa zaidi anayesimamia hicho kitengo ni profesa. Hiyo ndiyo nchi yetu ilikokuwa imefikia.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imesikia kilio cha makandarasi na tayari imeanza kutenga fedha kwa ajili yao, huku mwenyekiti wa bodi ya makandarasi Mhandisi Consolata Ngimbwa akiiomba serikali kuwachukulia hatua kali makandarasi wanaoharibu kazi na kufanya makandarasi wote waonekane hawafai.
Makandarasi wazalendo wanapata fursa ya kipekee kwenye miradi inayofadhiliwa na serikali ambayo thamani yake haizidi shilingi bilioni 10 kama sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011.
Opportunities kama hizi zinapotoka, uwe mwaminifu, fanya kazi kwa uaminifu, usiwaharibie wenzako. Maana Mheshimiwa Rais lazima niseme ukweli, na sisi makandarasi tuna matatizo.
Baada ya kufungua mkutano huu, Rais Dr. John Magufuli alipata fursa ya kukabidhi vyeti na kutembelea maonyesho ya bidhaa zinazotumika katika ujenzi wa barabara. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.